Mwenyekiti hana meno.
Hivi ni vitu vya kimsingi. Mnaenda kufanya vitu vya msingi.
Kibogoyo.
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 Mnaenda kufanya vitu vya msingi, nyinyi mnaona ubwabwa ndio kitu cha maana. Ukishashiba ubwabwa tena unagombania ubwabwa, ushashiba unaenda kwa ukiulizwa ndio. Ndio tunazungumza hapa. Siku moja tumewahi kuzungumza hapa kuhusiana na kanuni za ligi kuu. Kanuni zinapitishwa na viongozi wa vilabu. Wanapokaa pale, chai kidogo, korosho, paja la kuku, si nini, watu wanatafuna tu.
Hivi kumbe kuna mpaka na mapaja ya kuku
Bwana wewe.
Wakishatoka pale sasa, ikienda kukunyoa huko nje, ndo unaanza kulalamika, unajua hii kanuni wewe ulipitisha.
mule.
Wakati unapitisha unatafuna korosho ulikuwa safi kabisa.
Ulikuwa safi.
Concentration haiwi katika kile kinachoenda kufanywa.
Mpaka mapaja ya kuku.
Ehe.
Sawa?
Ehe.
Watu wana concentrate kwenye vitu ambavyo havina msingi wowote.
Basi baadaye chai na korosho kisha isha ndo akili zinarudi.
Akili inarudi sasa, ushapigwa huko nje, mchezaji wako anaambiwa kiwa hivi na kuwa hivi.
Ehe.
Ah, hii imetoka wapi? Anaonyeshwa, unaonyeshwa kanuni.
Bwana Kanu iya.
Ndio hawa leo katiba, kinachofanyika ndivyo katiba inavyoelekeza.
Ndio.
Sasa leo wao ndio wanajua kwamba katiba hii inamfanya mwenyekiti asiwe na meno. Walikuwa wapi hawa watu?
Hivi ina
Yani leo wana
Walikuwepo. Na mimi nakwambia hiyo ni moja, lakini kwangu mimi hii ni katika kampeni ya uchaguzi tu. Hizi ni kampeni za uchaguzi ndio zimeibua haya yote haya.
Yani kuna lengo lao.
Mtu kaibuka na hoja yake, unajua mwenyekiti wetu yeye kama nani tu, mwenyekiti wetu yeye. Wewe hata ukiingia leo ni mpaka uitishwe mkutano mkuu wa marekebisho ya katiba ndio mnaweza kuamend hiyo kitu.
Ndio.
Sawa? Hata tukikuingiza wewe leo, kwani wewe ndio utaenda kufanyaje? Sio kufuata katiba hii, utakaa nje useme mimi sikubali hiyo. Si ndio ile kuingiza madarakani? Hiyo hiyo. Kwa hiyo lazima utaifuata.
Hiyo hiyo.
Sawa? Kwa watu wasichanganye hivi vitu. Wafanye uchaguzi kwanza, wamweke mwenyekiti wanayemtaka, alafu ndo waje na swala hili jamani, pamoja na haya, lakini sisi tunahisi 1 2 3 4 5.
La katiba.
Lakini leo isianze kati tu.
Kwa hiyo unawaasa wasilete vurugu.
Ili vurugu tu kwangu mimi.
Kwa sababu hii ni kama
Sawa, kwanza twende kwenye uchaguzi. Twende kwenye uchaguzi.
Wasilete vurugu.
Nimependa kitu amezungumza. Amezungumza huyo bwana Ukwachu kuhusiana na kufanya tathmini ya uongozi uliopita, which is well and good. Unapokwenda kwenye uchaguzi, mtathmini kwamba bwana, tulikuwa wapi, tunaenda wapi, tumefanyaje kwa kipindi hiki. Je, nani ana deserve kuendelea, nani ana deserve kuendelea, mfanye maamuzi. Lakini leo ukitaka kuanza kuingiza vitu viwili, oh, unajua tuanze kwanza nani mkutano nini wa katiba.
hapo sasa kwenye maamuzi.
Come on, hivi vitu haviwezi kwenda sawa.
Yani kiujumla ni kwamba wao ndio wanaanza kuvunja katiba.
Katiba.
Sio kwa unanielewa?
Ndio.
Kiutaratibu utakuwa unavunja kanuni kwa sababu wewe sio unaipanga taratibu za uchaguzi na mkutano mkuu.
Ndio.
Hivi vitu haviwezi kwenda kwa wakati mmoja unless katiba inasema.
Havi.
Unless katiba inaongea hivyo.
Katiba.
Unless katiba inazungumzia.
Na si ndo, yani unakumbuka Said Masudi alivyosema?
If
Yani eti kama vile ndo katiba inasema hivyo, inataka hivyo.
not, lakini sema sijui tumeshajikusanya watu kadhaa hapa. No. Huu ni utaratibu mwingine labda wa mkutano. Bwana, tunakwenda kwenye mkutano mkuu mwingine maalum kwa ajili ya marekebisho ya katiba.
Ya katiba. Lakini kwa wakati huu ni wa
Tumeelewa? Wakati huu hata ufanyeje?
Huu ni uchaguzi tu na ajenda zake zipo kwenye
Ni wakati wa uchaguzi.
Zipo.
katiba. Sawa?
Basi.
Zinasemaje bwana? Mkutano mkuu wa uchaguzi ajenda zake ni 1, 2, 3, 4, zipo.
Kwa nini
Tujifunze tusilete vurugu.
Hatuzitengenezi.
hawajifunzi?
Tujifunze tusilete vurugu.
Shida, no, shida, tuna shida.
Unajua sio mara ya kwanza haya mambo kujitokeza hivi. Kwa nini hawajifunzi?
Mimi niliwahi kusema siku moja, mashabiki wetu sisi wana shida. Na ndio maana ni wapenzi wa vitu vingi vya hovyo hovyo tu. Mtu akija na kuambia kitu cha hovyo hovyo, wewe ufanye tathmini ya kutosha, unasema huyu ndo mtu. Huyu amesema fulani kasema hivi. Wewe ukianza kuwafanyia tathmini na kuambia vitu vya msingi, huyu hatutaki huyu. Huyu sisi. Leo mshabiki huyo huyo anaweza akakutusi unapomwambia jambo la maana. Jambo la maana kabisa.
Sio yani la maana afu lina ukweli.
Kwa mfano ukamweleza kuhusu uchaguzi na mwenyekiti na nini na nini na nini na nini, akakutusi. Kesho yeye huyo unaweza kukuta amekuandikia message inbox, anakuuliza hivi, kaka, hivi mwenyekiti wa Simba mshahara analipwa na nani? Sasa unajiuliza huyu ndo yule juzi kanitukana. Lakini kumbe hajui hata mwenyekiti kwamba alipwi mshahara. Katibu Masudi wa Kagera. Sawa? Lakini tulizungumza na katibu wa FA ya Kagera. Wote walizungumzia kuhusu swala la milioni 2. Halikuwa la mtandaoni. Ilikuwa genuine kabisa. Tumezungumza sisi kama kituo. Tumezungumza naye. Na tumwambie pia kwamba Wakati tunapata ufafanuzi kutoka Kagera, tulijaribu kupata ufafanuzi kutoka bodi ambao hawakuwa wanapokea simu zao. CEO alikuwa hapokei simu kabisa, na hii ni tabia ambayo imedumu kwa muda mrefu. Yes.
CEO apokei, CEO
CEO Almas Kasongo.
Kabisa wa bodi ya ligi kabisa apokei simu.
Kweli?
Ndio, tumemtafuta mara nyingi bwana, apokei simu. Sio? Tunapata taabu mpaka tunakwenda kwa nani?
Almasi, Almasi, Almasi popote pale ulipo bwana.
Mpe muda kidogo, anaongea na Almasi.
Almasi popote pale ulipo. Mekuaje bwana, mbona kuna lawama kwamba upokei simu Almasi ndugu yangu? Pokea Almasi simu.
Malizia na jina la pili.
Almas Kasongo. Pokea bwana simu bwana, kina jemedari hao wanakutafuta vijana wako hao bwana. Nadhani
Unanielewa? Kweli limekwisha. Sawa. Alikuwa na mtandaoni. Ilikuwa ni swala lilikuwa linahitaji ufafanuzi wa pande zote mbili.
Ndio.
Kwa sababu lilikuwa na public interest. Ilikuwa inaonekana hizi pesa milioni 2 nani anazitaka? Anazitaka kwa nini? Zinaenda wapi? Swala la bodi tu kutoa kauli kama alioitoa yeye hapo. Yes, amesema bwana, watu wanapaswa kujua tukikukagua mara ya kwanza, mara ya pili gharama ni za kwako.
Ndio.
Na gharama hizi inakuwa ni ticket, inakuwa sijui na malazi, inakuwa sijui labda usafiri wa ndani inakuwa hivi. Inawezekana Kagera walikuwa wanauliza, wanaona labda kidogo watu wangapi wanakuja, watu wanapaswa kujua hivi vitu, si ugeni wa kwetu sisi.
Ndio.
Hata hao FIFA watapokuja huku kukagua, si watamwambia yeye katibu, watakuja watu wawili, atakuja mtu mmoja.
Ndio.
Wao watu wake watu wa bodi hawakusema. Twende kwa Mnyeti.
Kwa Mnyeti, yes, hapo ndo nilipokuwa nataka.
Mimi I would expect mpaka sasa Kidau tunazungumza naye. Nilidhani wao wamechukua jitihada za makusudi za kumtafuta Mnyeti.
Wakae naye. Yaani kama TFF sio?
Wamuulize as to why amekwenda public akatoa shutuma kubwa kama hizo, badala ya kumlaumu na kusema unajua anatoa shutuma anataka kuzithibitisha. Kashazungumza. Sawa? Kashazungumza, iko na iko public na record zipo. Mimi nilidhani huyu kwa nafasi yake ni mtu wa mpira, ni mbunge, mtu wenu hasa. Wao ndio walienda kukagua viwanja, wakatuambia mwanzo kwamba watu namna hii tunawataka, wanaendeleza mpira bla bla bla. Na rais wa TFF alipita kule, ilikuwa ni kumuuliza as to why amekwenda public akazungumza namna hii. Kunao uthibitisho? Nani alikuwa anataka hivi vitu? Si anasema bodi walikuwa wanataka pesa. Au aambie bodi ni watu wengi, bodi ni mwenyekiti, bodi ni CEO, bodi watendaji vijana wako mle ndani.
Bodi CEO,
Sasa ukija tu ukasema tutampeleka athibitishe, no, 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 no. Mimi kwangu, kwa maoni yangu, nilidhani angeanza kumuuliza ili kujua na kuuliza watu wake wa bodi nani hasa alitaka pesa kutoka kwa Mnyeti.
Hivi
Haiwezi kuwa hivi hivi. Hivi kweli Mnyeti anaweza kusema hapa alitakiwa atoe milioni 5, anafanya serious allegations akijua yeye ni mtunga sheria. Yes, ni mbunge. Anajua athari ya hii kitu.
Mimi jemedari, mimi na
Kwenye hili kiungo kwanza, si tayari TAKUKURU ameshaingia hapo?
Yes, automatic.
Automatically wanakuwa wanaingia
Automatic.
Wameshaingia hapo.
hao. Kwanza mimi na kumbukumbu ya niliona barua ya kufungiwa kwa uwanja.
Wagwambina.
Naikumbuka.
Naikumbuka.
Ilikuwa ni Novemba.
Ndio, mwaka jana.
Walifungiwa Novemba mwaka jana. Kuna vitu vilitokea hapo baada ya kufungiwa Novemba, kwa wanacheza mechi zao katika uwanja wa Nyamagana.
Nyamagana, Kongwe bana.
Wao kuna kipindi cha pigwa faini kwa kuchelewa pia kwenye uwanja wao wa Nyamagana. Kuna kipindi cha dakika 75 wale.
Hey.
Yeah, washachelewa sana.
Na kuna kipindi mechi haijachezwa kabisa. Na ikaonekana wao wamekaguliwa, wana haki, mechi ilipaswa kuchezwa
Kuna mechi haijachezwa kabisa.
Kule
Hivi kwani Gwambina na nani?
kama mzozo uliotokea kati ya Coast na Polisi, kama mnaukumbuka.
Nakumbuka.
Kama mzozo uliotokea kati ya Ihefu na Coast mechi ile, na Kidau nimkumbushe hapo, walifungia uwanja usiku wa Ihefu. Siku ya tatu mechi ikachezwa kati ya Ihefu na no, sio tamko tu.
Bila kutolewa tamko kwamba umefunguliwa.
Hiyo siku 14 za ukaguzi na kuthibitisha alizozitaja hapo hazikufuatwa. Hawakuobserve hiyo kitu ambao ni kanuni. Kwa hiyo lazima wanapofanya mambo wasifanye ikaonekana kuna double standard.
Nikumbuke mimi nakumbuka.